Nairobi.
Mtazamaji, masuala mazito yanaibuka kufuatia tukio la Jumapili la utepetevu wa usalama lililomhusisha Rais William Ruto baada ya mwanamume mmoja kushinda mduara wa ndani wa usalama wa rais na kufanikiwa kumfikia amiri jeshi mkuu wa nchi. Wakuu wa usalama hapa nchini bado hawajaweka bayana wasifu wa mwanamume huyo na nia yake mahsusi iliyomfanya kutekeleza kitendo hicho huko Ganze. Lakini tayari tukio hilo limechochea mabadiliko makubwa miongoni mwa maafisa wanaomlinda Rais William Ruto. Mwanahabari wa masuala ya usalama Francis Ontomwa anazamia katika ulimwengu tata wa usalama wa rais, akichunguza jinsi amiri jeshi mkuu hulindwa na kwa nini huenda kiongozi mpya wa kikosi hicho akalazimika kujifunga kibwebwe zaidi.
Tukio hilo la kushtua lilitokea Ganze lilidumu kwa sekunde chache tu, lakini tangu wakati huo limezua athari kubwa za kiusalama nchini. Mwanamume aliyekuwa amebeba Biblia anatokea kutoka kwenye umati na kukimbilia moja kwa moja jukwani ambako rais alikuwa akihutubia umma.
That is a very, very serious concern from a security standpoint. The president, whether we like him or not, is a symbol of national unity.
Ulinzi wa rais aliye madarakani kunahusisha mbinu mbalimbali za ulinzi, zote zikitakiwa kufanya kazi kwa pamoja kwa wakati mmoja. Katika maeneo ya umma, kwa mfano mikutano ya kisiasa, mduara wa nje ambao kwa kiasi kikubwa hujumuisha maafisa waliovalia sare hulenga kudhibiti umati, kufanya ufuatiliaji na kuhakikisha usalama wa njia atakapozipita rais. Kundi la kati linajumuisha maafisa wa kiutendaji, maafisa wa ujasusi na timu ya utangulizi zinazofuatilia mienendo ya kutatanisha. Kisha kuna kuja mduara wa ndani kabisa. Hawa ndio maafisa wa kulinda viongozi wa ngazi za juu waliopo hatua chache tu kutoka kwa rais. Wamepewa mafunzo ya hali ya juu ya mapambano ya karibu na jukumu lao kuu ni kumlinda rais dhidi ya tishio lolote la ghafla na kumhamisha ndani ya sekunde chache iwapo hatari itajitokeza.
Where the president is, there's no mess, no single mess. That's the rule of the law as far as presidential escort is concerned.
Na ndani ya saa chache tu tayari limezua mabadiliko makubwa ndani ya kikosi kinachomlinda rais. Anatoka kamanda mkongwe wa kitengo cha Presidential Escort Unit Noah Maiyo, ambaye ameshikilia wadhifa huo kwa miaka miwili, na anaingia William Sawe, afisa mwingine aliyepitia mafunzo ya hali ya juu kutoka kikosi maalum cha Recce Squad.
Nearly all officers are from one community where the president comes from. All other officers from other communities are very demoralized, and they are never given an opportunity to escort the president around. Escorting the president around comes with privileges and allowances. All officers from other communities don't leave the camp. It's only officers from the president's community that guard him.
If that guy had a syringe with some kind of poison with an intent of killing the president, by the time those guys had gotten to him to pull him away from the president, he could have done his job. And once that is done and the president is in trouble, whether you kill the guy or not, he will have done his what? A job. He will have caused a lot of pain to the president's family, will have caused a lot of confusion to the nation.
Kwa wanaume na wanawake wanaomlinda rais, hii ni kazi inayohitaji ustadi mkubwa wa kuhakikisha kuwa wakati wowote ule rais akiwa karibu na wananchi analindwa ipasavyo dhidi ya hatari yoyote. Na ingawa hakuna madhara yaliyotokea Ganze, tukio hilo limeonyesha jinsi ambavyo shughuli ya kawaida ya hadhara inaweza kwa haraka kubadilika na kuwa taharuki kubwa ya kiusalama kwa afisi inayolindwa zaidi nchini. Francis Ontomwa, KTN.